J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, niweze kukaribisha kwenye kipindi bora kabisa cha exclusive interview kwenda kuweza kuzungumza na wadau mbalimbali wa kimichezo. Mimi naitwa Clinton F. Keyboard and Sabro Machine Ball Computer na unguruma kwenye microphone ya J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hii leo tuko na exclusive interview na Steve Njema kutoka Wasafi FM. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo, hasa hasa patashika nguo kuchanika za michuano ya ligi kuu ya NBC ambayo wiki hii tumeona imekwenda kuweza kuchezwa michezo mingi zaidi kupitia Steve Njema. Lakini ukumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Lubango Training College, anatoa nafasi za masomo kwenye kozi zifuatazo: electrical installation, lakini pia na business operation assistance pamoja na nursery teaching. Tembelea katika ukurasa wa Instagram kupata habari zao zaidi za Lubango Training College. Kama ambavyo nimekujuza awali, niko na brother from another mother Steve Njema. Kwema kaka?
Niko vizuri, kwema?
Safi, naona mapambano yanaendelea.
Tupo kwa ajili ya kupambana. Tuko tunapambana na sisi tusipopambana sisi sasa ndugu yangu, hakuna mtu wa kutupambania kabisa.
Sasa wiki hii tumeshuhudia katikati mwa wiki tumeanza kuitazama Young Africans imepata ushindi mnono kweli kweli wa mabao 6-1 dhidi ya Ken Gold katika uwanja wa KMC Complex. Tuanzie hapa Young Africans kwa namna ambavyo situation jinsi ilivyotokea na ushindi ambao wameupata. Je, Ken Gold ilikuwa ni kipimo sahihi cha Young Africans ama Young Africans wamepiga bomu mochwari?
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel.
Hauwezi kusema wampiga bomu mochwari. Unajua Ken Gold na wenyewe ni timu ya mpira wa miguu ambayo kuna mtu kawekeza pesa zake pale na watu wako wanaenda kiwanjani wakiwa serious. Lakini kusema ukweli, kwa namna ambavyo walicheza kwenye ule mchezo, ikitokea wanacheza na timu yoyote ile ambayo iko serious kidogo, basi hiyo timu ingepata. Ken Gold walikuwa vibaya sana kwenye dakika zile 90, na ilikuwa inaonyesha utofauti wa timu ambayo kwanza imecheza mechi kadhaa hapa katikati, lakini na timu ambayo imepumzika kwa muda mrefu bila kucheza, haijapata mechi za kiushindani. Kuna statement moja ambayo huwa watu wengi sana wanapenda kuitumia kwamba hakuna substitute wa mechi. Yaani hakuna mabadiliko ya mechi, yani mechi ni mechi, mazoezi ni mazoezi. Kwa hiyo kama timu haijacheza kwa kipindi fulani mechi ya ushindani, ikaenda kucheza mechi ambayo dhidi ya timu ambayo imecheza mechi ya kiushindani kwenye muda hapo katikati, lazima utaona kuna utofauti wa level ya intensity ambayo watakuwa wanaonyesha kiwanjani, lakini pia fitness ambayo wachezaji wako nayo. Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia tu body language za wachezaji wa Yanga zilikuwa zinakupa taswira ya kwamba Yanga wako tayari kwa ajili ya mchezo, lakini Ken Gold kulikuwa kuna hiyo changamoto ya kuwa tayari kwa wachezaji hasa kwenye eneo zima la physical fitness, na ukiacha hilo eneo pia hata kwenye issue ya kimuunganiko, namna ambavyo timu inaweza kucheza kiwanjani. Wachezaji kadhaa ambao walikuwa ni wapya kwenye timu walikuwa wapo pale, hawajaenda na timu kwenye pre-season. Kocha amekuja of course na yeye hajaanza na timu kutoka kwenye pre-season. Kwa hiyo kulikuwa kuna mchanganyiko wa sababu nyingi sana ambazo zilikuwa zinakupa taswira ya kwamba ni mchezo ambao ulikuwa una favor zaidi Yanga kuliko Ken Gold kwenye dakika zile 90.
Sasa tuzungumzie kiwango cha Prince Mpumelelo Dube baada ya dakika 90 kutamatika, yeye ndo alikuwa man of the match kwenye siku husika. Alifanikiwa kuweza kufunga mabao mawili pamoja na assist moja. Taswira yako ikoje kwa Prince Mpumelelo Dube?
Na kwanza unajua mimi ni mtu ambaye napenda kuviangalia vitu kwenye mlengo ambao ni chanya sana. Dube ni mchezaji ambaye mara nyingi huwa anakaa kwenye nafasi, na ndio maana mara nyingi unamuona anakosa chances. Na moja kati ya kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa mchezaji wa mpira wa miguu, hautakiwi kukata tamaa. Mara nyingi sana mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji pale mwishoni, ukikosa nafasi mara tatu mara nne, wengi huwa wana panic. Ukisha panic inamaanisha hata ile confidence yako ya kwenda kwenye nafasi ya kuweza kuscore inapungua. Lakini Dube Kutoka ameanza kukosa chances, ligi inaanza pale, akaja kurudi kwenye form, alifunga bao kama tatu siku ile, kuna mechi alifunga hat-trick. Mpaka sasa hivi hiyo mechi ya Ken Gold pia alikosa baadhi ya nafasi, haachi kukaa kwenye nafasi. Na of course Yanga unaweza ukawasifu kwenye hili, wamekuwa wanakuwa nyuma yake sana kuhakikisha kwamba haharibiki kisaikolojia. Kila siku anaingia kiwanjani kwa ajili ya kuipambania timu yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sitaki kumzungumzia negative, na mpaka sasa hivi unaona namba zake. Mchezaji aliyefunga mabao 7 mpaka sasa hivi kwenye ligi, hauwezi kuwa na doubt naye kwamba hana uwezo wa kufunga. Na kwenye ile mechi of course watu wengi wanaweza wakawa waliona labda kuna watu waliperform zaidi ya Dube, kwamba hakupaswa kuwa man of the match. Moja kati ya changamoto kubwa sana kwenye soka letu ni concentration kubwa ambayo tuko nayo kwenye numbers ambazo ziko biased. Magoli pamoja na assist ni kitu ambacho kimekuwa kinaangaliwa sana ili kuweza kutoa tuzo. Sasa ukiwa unapima yani unampata mchezaji bora kwa kuangalia assist pamoja na mabao, inamaanisha kwamba kuna watu unawaonea. Djigui Diarra unamweka kwenye position gani? Ma center back wale unaweka kwenye position gani? Of course viungo wa kabaji unaweka kwenye yani nadhani kama tumeamua kuangalia performance, tuangalie performance. Tuangalie ni nini ambacho mchezaji amekifanya kiwanjani. Na kama tunahitaji kuangalia numbers, tuwe tuna uwezo wa kuangalia numbers kwenye kila eneo. Yaani kwa mfano leo hii ukija na takwimu za kwamba Dube amefunga magoli 2 na assist 1, njoo na takwimu za Bacca amefanya clearance ngapi, amehedi mipira mingapi, tackling ngapi amezifanya, sio kama unaelewa. Tupe hizo takwimu. Tupe pia pasi ambazo amepiga Bacca za kwenda mbele kutoka kwenye eneo lake. Ukitupa hizo takwimu na ukitupa na hiyo, tutakompare sasa kipi kizito kati ya hivyo hapo. Ingawa kusema ukweli kwenye kuangalia performance ni kitu ambacho huwa kinakuwa biased sana. Yaani mtu anaweza kawa biased. Yaani mimi ninavyotazama performance ya Dube kwenye ule mchezo na mtu mwingine anavyotazama performance yake ni vitu viwili tofauti, kwa sababu hiki ni kitu ambacho ni cha maoni zaidi. Kila mtu ana kitu chake ambacho ana enjoy kukiangalia kwa mchezaji. Na ndio maana wenzetu Ulaya wakiamua kuegemea kwenye numbers, wanaegemea kweli kweli, kutokana na kwamba wana hizo nyenzo ambazo zinaweza zikawafanya wakakusanya data kiurahisi. Sisi hiyo kuna changamoto hiyo ya kukusanya data zote. Yaani mara nyingi ni assist pamoja na mabao. Kwa hiyo kwenye ule mchezo Dube alicheza vizuri. Yaani mchezaji ambaye ameondoka kwenye mchezo akiwa amehusika kwenye mabao matatu, there is no way unaweza ukaja kuambia watu kwamba amecheza vibaya. Kachezaje vibaya na amehusika kwenye magoli matatu. Na kwenye mpira wa miguu athari kubwa kwenye mchezo ni bao. Mimi nimehusika kwenye mabao matatu, sijacheza vizuri kwa namna ipi?
Labda nafasi, namna ambavyo alikuwa anakosa za wazi, kuna baadhi ya pasi Chama kabisa amempatia 1v1, yeye na mlinda mlango ameshindwa kuweza kuconvert nafasi.
Unajua, sio hata nikwambia, lakini I think mshambuliaji yeyote yule kuna kiwango ambacho kipo cha tunasema conversion rate. Sawa? Yaani hauwezi ukafunga, yani hauwezi ukapata chance 5 ukafunga zote 5 kwenye wavu. Na kuna uwezekano mchezaji akafunga mabao ambayo ni magumu akakosa mabao ambayo ni marahisi. Ndio kitu ambacho kilitokea. Kuna hizo chance ambazo zilikuwa rahisi Dube alishindwa kufunga, lakini how about yale magoli mawili ambayo aliyafunga? Sio kama unaelewa. Kwa hiyo unaelewa watu wanalalamika kwamba alikosa hizo chances, lakini kusema ukweli huwa inatokea nadra sana mchezaji akafunga bao 5 kwenye mchezo mmoja. Lionel Messi mwenyewe kwenye prime yake, mechi ambazo alifunga mabao 5 kwenye mchezo mmoja, unazitafuta yani, sio kama unaelewa. Amewahi kufunga lakini unazitafuta hizo mechi. Kwa hiyo lazima tuangalie vitu kwenye mlengo ambao ni chanya. Kahusika kwenye mabao matatu, alikosa chances lakini timu yake imepata ushindi na yeye alicontribute mabao matatu kwenye mchezo. Kwa hiyo nadhani performance yake ilikuwa ni nzuri tu.
Sawa sawa. Clement Mzize hivi sasa ndiye top scorer kwenye msimamo wa wafungaji bora mpaka hivi sasa. Tunaweza kusema huu msimu wa mwaka 2024 2025 ni mwaka wake Mzize wa kwenda kuweza kutoa kiatu cha mfungaji bora msimu huu na performance yake kwa namna ambavyo unaitazama kwenye michezo ya hivi karibuni.
Of course form alionayo sasa hivi Mzize hajawahi kuwa nayo. Na moja kati ya kitu ambacho kimeongezeka sana kwake ni confidence kwenye kufanya vitu. Anajiamini sana, yani anafanya vitu bila uoga. Na hiyo ni silaha moja kubwa sana kwa mchezaji wa mpira wa miguu. Ukiangalia namna ambavyo anakaa kwenye nafasi zile, uwezo wake wa kushambulia hiyo space kama pasi zikipigwa, lakini Uwezo wake pia wa kustrike hiyo mipira kwa nguvu iende kuingia kwenye lango ni mkubwa. Kitu ambacho kimeenda kuongezeka ni huko kujiamini ambako amekuwa nako, kwa maana ya muda wote ambapo anakuwa uwanjani anaamini kuna kitu ambacho ninaweza nikakifanya. Lakini kitu kingine kwa Mzize ambacho mi mara nyingi huwa namsifu ni mtu ambaye ni kama vile yuko tayari kujifunza kila muda. Yaani yuko tayari kuongeza kitu kipya kwenye game yake karibia kila muda. Unakumbuka Mzize chini akiwa anacheza yeye na Mayele kwenye eneo la ushambuliaji la Young Africans. Mara nyingi sana alikuwa akifanyiwa interview, alikuwa anazungumza kwamba yeye ni anamchukulia Mayele kama mwalimu wake na sio mshindani wake kwenye nafasi. Na of course kuna vitu ulikuwa unaona anavifanya na unapata taswira kwamba huyu ni mtu ambaye anajifunza kutokana na vitu ambavyo vinaongezeka kwenye game yake. Sasa hivi ukijaribu kuangalia kile ambacho anakifanya na kile ambacho alikuwa anakifanya kuna utofauti. Kwa hiyo unapata taswira kwamba huyu ni mtu ambaye kila siku anataka kujifunza na kile ambacho anataka kujifunza kinaonekana. Na mara nyingi mtu ambaye anataka kujifunza akiwa committed kabisa, lazima kuna vitu ambavyo vitabadilika kwenye tasnia yote ambayo anafanya kazi. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao fomu ambayo yuko nayo ni ya tofauti na msimu wowote ule. Na kitu kizuri ni kwamba imani tayari sasa hivi ni kubwa kwa benchi la ufundi kuja kwake, na hata mashabiki wa Yanga wenyewe sasa hivi imani ni kubwa sana kwake. Kwa hiyo nina imani ataendelea kufunga mabao kadri siku zinavyozidi kwenda, kama tu hatapata majeraha, kitu ambacho mara nyingi ndio adui namba moja wa mwanamichezo yoyote duniani. Kwa hiyo huu ni msimu ambao kama ataendelea kufanya hiki ambacho anakifanya, no doubt ataenda kuwa mfungaji bora, kwa sababu ukiangalia watu ambao yupo kwenye ushindani nao, unamzungumzia mtu kama Leonel Ateba labda, lakini pia Elvis Rupia. Of course hauwezi kuwazungumza kina Steven Desse Mukwala ambao wana mabao machache huko, lakini kwenye eneo la ushambuliaji au ndo watu ambao wako hapo. Ukijaribu kuangalia muendelezo wao watu, Rupia amestaki kwenye hizo bao 8. Of course ligi ilisimama, lakini nina imani huyu ndio mtu ambaye pengine anaweza kawa, anaweza kumchallenge sana kwenye mbio za ubingwa. Na ukiangalia Yanga wanatengeneza nafasi nyingi kuliko Singida, na wako na wachezaji ambao wanaweza wakatengeneza nafasi bora nyingi kiwanjani kuliko ambavyo Singida wanaweza wakafanya kwenye mchezo mmoja. Kwa hiyo una expect kwamba Mzize anaweza akafunga bao nyingi kuliko Elvis Rupia mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo ni msimu bora sana kwake, fomu yake imekuwa kubwa sana, kujiamini kumekuwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo anaweza akafanya zaidi ya ambacho alishawahi kukifanya pengine kwenye ligi.
Sasa Ken Gold waliweza kuchafua gazeti, Waswahili wanasema hivyo, bao ambalo alifungwa Diarra. Kwako una taswira gani? Je, lawama apewe Diarra ameshindwa kuweza kukaa kwenye eneo lake, ama tumsifie mpigaji namna ambavyo amekuwa na timing bora zaidi?
Vyote viwili. Kitu cha kwanza nitaanza kwa kumsifu mpigaji. Mmoja kati ya sifa kubwa ya mchezaji wa mpira wa miguu, kuna kitu tunaita game intelligence. Huu ni uwezo wa mchezaji kuuelewa mchezo wa mpira wa miguu. Selemani Bwenzi kile ambacho alikifanya ni kitu ambacho kinafanywa na wachezaji wachache sana. Alikuwa concentrated kwenye muda wote wa mchezo. Hiyo ndio inavyomaanisha. Kwa sababu mpira wakati unaanza pale, wachezaji wengi sana kwenye ule uwanja wale 22, pengine hata mwamuzi, concentration yake inashuka kwenye mchezo. Hivyo ndivyo ambavyo huwa inakuwa. Lakini yeye akawa na concentration kubwa, akamwangalia Djigui Diarra kwamba hajakaa kwenye eneo lake, akacapitalize kupiga kwa kulenga lango, na mwisho wa siku likaenda kuwa bao. Unamsifu kwanza kwenye concentration yake kwenye mchezo kwa hizo dakika zote. Tunasema zote kutokana na kwamba kwenye muda ule tutegemea kila mchezaji, yani umakini wake kwenye mchezo ushuke, kwa sababu kwanza walikuwa wametoka kufungwa bao, sio kama unaelewa. Kwa concentration lazima ishuke hapo. Lakini pia wachezaji wa Yanga tumefunga bao, concentration pia inashuka, lakini yeye akawa yuko pale pale akajaribu kustrike mpira. Kitu kingine ambacho unamsifu pale, it's not about wewe tu kuwa na nguvu ya kuupiga mpira, inahitajika technique nzuri, kwa sababu ili uweze kuupiga mpira ambao umelenga lango lazima kuwe uwe na technique nzuri mguuni, sio kama unaelewa. Kwa hiyo unasifu hivyo vitu vyote kwake, lakini pia sasa unazielekeza lawama kwa Djigui Diarra. Yaani kwenye kile ambacho alikifanya ni makosa ambayo hata yeye akiitazama na imani kwamba atakuwa anaona anajutia sana, kwa sababu licha ya kwamba hakuwepo kwenye eneo lake, lakini alirudi kwenye eneo lake baada ya mpira kupigwa. Ule mpira ulienda mkononi kwake, sio kama unaelewa. Alikosea kutokana na kwamba Alitaka kuung'ang'ania mpira. Na of course kile ni kitu ambacho amekuwa anakifanya mara nyingi sana, yani kuupa ngazi mpira amekuwa anafanya sana. Lakini kwenye lile tukio ni kama vile akataka kuung'ang'ania mpira, kitu ambacho kikafanya mpira ukaenda kwenye lango. Na kikawaida tu mara nyingi kwenye goalkeeping tunasema mpira ambao unaona kabisa hauna uwezo wa kuumeza moja kwa moja, unatakiwa uupe ngazi, uende nje, timu izuie, ijipange kuzuia kona, kitu ambacho kinaweza kuwa ni rahisi kuliko wewe kuruhusu bao. Kwa hiyo kile ambacho alikifanya, lawama pia zinaenda kwake, lakini hauwezi ukaacha kumpa credit pia Selemani Bwenzi. Na moja kati ya kitu kwenye mpira wa miguu ambacho kisayansi kabisa kipo, kuna moments ambazo karibia kila mtu pale kiwanjani, wale wachezaji 22 na pengine hata mashabiki, concentration inakuwa imeshuka. Zipo hizo moments. Kwanza kabisa wakati mpira unaanza, dakika za mwanzoni pale, kila timu inakuwa ni kama vile inataka kuangalia ni nini ambacho mpinzani wake anaweza akafanya. Sio kama unaelewa. Ule ni wakati ambao wachezaji wanakuwa bado hawajaingia kwenye mchezo. Ule ni wakati ambao kila timu inaweza ikaruhusu bao. Kipindi cha pili, yani moment ya pili ambayo timu yote inaweza ikaruhusu bao, dakika za jioni kipindi cha kwanza. Sawa? Hicho ni kipindi ambacho timu zinakuwa zinaona tunaenda mapumziko sio muda mrefu. Concentration inashuka. Kwa hiyo kama una wachezaji ambao wanaweza wakacapitalize kwenye huo muda na wakajaribu kuwapush wapinzani, wanaweza wakapata bao. Kuna msimu Simba walifunga mabao mengi sana kuanzia dakika 40 mpaka 45 ya mchezo. Haikuwa inatoka tu from nowhere. Walikuwa wanajua ni nini ambacho wanakifanya. Na of course ilikuwa inatokea dakika ya kwanza mpaka 45 hakuna bao lolote. Dakika 40 mpaka 45 wanafunga bao, au dakika 45 mpaka dakika ya nyongeza hapo wanakufunga bao. Kipindi kingine ni dakika za mwanzoni pale kipindi cha pili na dakika za mwishoni zile za nyongeza. Sio kama unaelewa. Kipindi kingine sasa ambacho timu yoyote inaweza ikawa iko desperate kupoteza kuruhusu bao ni wakati ambao bao limefungwa. Aidha nyie mwe mmefunga au nyie mwe mmefungwa. Kwa sababu hapo kuna timu itakuwa na majuto na kuna timu itakuwa na furaha sana. Ukiwa kwenye hizi moments mbili za kuwa unafurahi sana au una majuto sana, kuna namna fulani ambavyo unautazama mchezo, kuna namna fulani hiyo hali inakuwa changamoto kwa maana ya concentration. Kwa unaweza ukafunga bao lolote. Kwa hiyo kile ambacho kilitokea ni kwenye hiyo concept ya kwamba kwenye hizo moments timu yote inaweza ikaruhusu bao. Kwa hiyo credit kubwa sana kwa Selemani Bwenzi kwenye kile ambacho alikifanya.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.